Wewe huyu hata ukienda nyumbani ukiuliza tu Mido au 29 shuleni kwao, kila mtu asikia huyu haiwezekani. Muamini. Sababu mambo yake tangu utoto ndio hivi hivi ya kurukaruka hivi hivi. Sijui mambo gani, mambo chungu nzima kaekti. Na kudanganya danganya amezidi. Huyu naye akipewa kesi ambia a waambie wanafunzi wako wasitanie. Naambia Ibrahimu umefanyaje hapa? Sema hata mimi naona hii sasa hivi. Unamwangalia kwanza yuko stage gani? Amekasirika au yuko kwenye nini? Ndio utamjua kweli hili neno la utani au ni la ukweli. Wewe nasikia tu unafanya huko tena naanza movie. Mimi movie sizitaki. Bado mdogo wewe. Ipo siku utakuja kukaa kwenye TV utaniona kwenye taarifa habari. Mwanangu Ibrahimu yule. Mwambie atoka na ujinga wako wewe. Mimi nikae na watu wengine wa maana wenye hela. Sikia wewe haya tu. Nako kanapandisha. Mbehe njoo hapa. Alokutuma uende kwenye movie naye. Ah, mimi naambia wewe nishakwambia hivi, sitaki ucheze movie, soma kwanza. Mambo yako ya movie achana nayo, bado mdogo wewe. Na kweli siku ya mtihani ilikesha, lakini leo akaa mpaka saa 6. Na asubuhi akienda akifanya mtihani, matokeo yakija toka wa kwanza. Mwalimu akaniweka chini na kuomba mama nyamaza. Movie iko sehemu yake na akili iko sehemu yake ya shule. Mwache, sisi wenyewe pia anatufurahisha. Basi mimi nikamsha mikono juu kwa Mungu, Mungu muongoze huyu mtu itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Nimeshindwa. Mimi nikamwachia uhuru, nikamwambia haya kazi kwako baba, endelea na hiyo kazi. Eti mara ya kwanza kuona movie yake. Sasa ndio imeletwa pale hiyo ya Kingazi hiyo. Sio tena movie bwana ikutoka nyingi sababu kanda zilikwisha mapema sana. Ilivyotoka tu. Na kikubwa alikuwa sana sana namwangalia huyu. Na kibaskeli mara akatoka sio na nini. Ah, nilivyoona kidogo vinawezekana, nikamwambia mwanangu endelea, mimi nimechange motion. Endelea na kazi yako. Ndio movie yake ya kwanza kabisa kuiona hiyo. Na ilitoka nyumbani kule kule kijijini kwetu. Nataka apate mwenzake niitwe na mimi niitwe bibi. Nataka aitwe baba sasa. Ah, niambie.
Mimi nilikuwa nakurekodi.
Kwani kodi mimi?
Eh.
Nishakwambia kurekodiwa mimi sitaki kwa sababu naiposti. Sasa wewe sengine unaponiuzi kitu hichi kimoja. Unanikuta nimevaa vinguo vyangu vya ajabu ajabu, sasa unaniposti. Laiti ungeniambia kabisa nikavaa ni ulembe mwenye kilemba changu kama Saida Karoli. Safi.